Na tena mtarajiwa deputy governor, si ndio? Tusimame tumkaribishe.
Wapi nduru za gavana Gideon Saburi? Tengere tenge zegede ah zegede enda vinu ah enda vinu amba ah mina kuluma bewe kuluma bewe.
Mimi nilikuwa siwazi tena mambo ya ugavana, ya unaibu. Mimi nilikuwa nawaza mambo ya ugavana. Saa hizi tunavyozungumza, akili yangu naona bendera nikiwa Nairobi naelekea State House kumuona Rais Raila ama mambo kama haya. Akili yangu iko hivyo, imelenga sasa kwamba mimi naenda ngazi ya national government. Lakini nikakumbuka wale ndugu waliokuja kuniona walikuwa wakiniambia nini? Wale ndugu walikuwa wakiniona waliniambia, afadhali wewe ubakie kama naibu, wachana na mipango ya kuwa waziri ambaye utakuwa uko Nairobi, ama ambassador ambaye ulikuwa utakuwa Ulaya, ama utakuwa nchi nyingine, tutakuwa hatukuoni hapa. Kwa vile sio Jane Kamto, basi iwe ni wewe ndugu yetu Saburi.
Nataka mchukue nafasi hii mumkumbuke Saburi yule mmempendekeza mara ya kwanza, ndio Saburi yule ambaye sasa anaingia serikali mpya safi. Nataka niwahakikishie, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mung'aro. Mung'aro ni kiongozi.
Nakuuliza wewe Mrabai, je, uko tayari hiki kiti kitoke ndani ya Rabai? Na kama hatutaki kitoke, ni mimi na wewe na wale tuliowaacha nyumbani, tuanze msururu wa Saburi tena.
Zimpatie Mung'aro, zimpatie seneta wangu ambaye ni Madzayo, mchonyi wangu. Ndiposa wakatoa huyu anaitwa Saburi, wakasema Saburi tosha. Na mimi nikasema basi wana hakili. Walivyoniambia, najua mimi mtu afikiri haraka haraka, nikasema kumbe Warabai wana hakili, kwa sababu kiongozi hukuzwa. Tunaelewana?
Nataka niwaambie ya kwamba kwa hakika watu wa Rabai mumebarikiwa. Na yule mama Jane Kamto, tafadhali msimuache nyuma, mshikeni mkono kwa sababu ni kiongozi. Aliweza kuketi na akatuambia, mimi ni mama na nataka niwaambie ya kwamba tutatembea sote, lakini sisi kama Warabai tumesema ya kwamba kile kiti kwa sababu bado kiko Rabai, kwa nini tukiondoe pale?